Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Katavi leo kimeadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, ambapo sherehe hizo zinaadhimishwa tarehe 3 mwezi wa 5 kila mwaka. Kwa mwaka huu sherehe hizo zimefanyika visiwani Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa tasnia ya habari Tanzania. Kwa Katavi, kauli mbiu ikiwa ni kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za kibinadamu. Sherehe hizo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi, TAKUKURU pamoja na viongozi wa vyama vya siasa mkoani Katavi. Naye mwakilishi kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, na yeye hakusita kutoa neno kuhusiana na uandishi bora wa habari, akiwaasa waandishi wa habari mkoa wa Katavi kuandika habari zenye kuleta maendeleo katika jamii.
Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, tunatambua kwamba ili jamii iweze kupata taarifa za habari na maarifa kupitia vyombo vya habari, ni lazima vyombo hivyo vya habari viwe huru katika utoaji wa taarifa mbalimbali. Vyombo vya habari na wanahabari wasipokuwa huru katika kuandika habari muhimu za kitaifa na kimataifa, ni sawa na kuwanyima watu au wananchi uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo vyombo vya habari visipokuwa huru, vikaminywa, vikakatazwa kutoa habari fulani, yaani watawala tukataka habari ambazo zinataka, yaani sisi ndo tunazozitaka, hakika upatikanaji na upashanaji wa habari utakuwa kwenye mustakabali ambao sio mzuri.
Ndugu Deodatus Kangu ambaye ni mkuu wa idara ya utumishi, na yeye alikuwa naye ya kutuasa.
Waandishi wa habari kwamba msitumike na msikubali kutumika kwa maslahi binafsi. Tumeendelea kuwa tunashuhudia yapo haya, yawezekana sio kwenye mkoa wetu, lakini yapo waandishi wa habari kukaa sehemu fulani kitako na mdau fulani mkayajenga hapo. Baada ya hapo sasa mmetawanyika, kila mtu anaenda kupambania jambo lile la maslahi binafsi ya mtu fulani. Basi likiwa la kujenga ni heri. Mbaya zaidi ni pale ambapo jambo linalopambaniwa linambeba tu mtu fulani, lakini halina maslahi mapana kwa jamii. Kwa hiyo tuwaombe sana na kuwasihi wenzetu, kundi hili muhimu sana, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi na kwa kutowekwa mifukoni.
Katika kongamano hilo limehudhuriwa pia na rais wa vyama vya waandishi wa habari Tanzania ndugu Deogratias Nsokolo, ambapo amewasa waandishi wa habari kuzingatia uandishi bora kisha wanaandika habari zenye kuibua changamoto kutoka wananchi.
Kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Deogratias Nsokolo, ni mwandishi wa habari, nafanya kazi na ITV na Radio One katika mkoa wa Kigoma. Ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Kigoma kama alivyo mwenyekiti mwenzangu hapa Walter kwa Katavi. Na kwa zaidi ya yote mimi ni rais wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, afisa wetu wa jeshi la polisi, afisa wa TAKUKURU, waheshimiwa kutoka ofisi za wabunge wetu wapendwa, waandishi wenzangu wa habari na wadau wetu, naomba nichukue fursa hii kuwasalimu lakini kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kuja kwenye shughuli hii ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, lakini kwa Katavi inaadhimishwa leo. Siku hii kwa Tanzania tumeiadhimisha kwa mwaka wa 30 sasa, na tarehe 3 ya mwezi huu shughuli hii ilifanyika Zanzibar kitaifa, na kwa niaba ya wenzetu hawa wengine tulihudhuria, na mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi. Lakini lengo ni kukaa na wadau kama hivi na kuzungumza nao, lakini pia kueleza changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba waandishi wa habari wa Tanzania.
ili kwa pamoja tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza kuzitatua ili sekta ya habari iweze kuchangia kikamilifu katika kuleta maendeleo katika eneo husika. Kwa hiyo kwa dhati kabisa, shughuli ya waandishi wa habari ikishapata viongozi wakubwa namna hii na wawakilishi wa wananchi namna hii, hiyo shughuli imefana sana. Mwenyekiti, hongera sana. Maana kama kuna mambo yote tunayozungumza hapa, watu wa serikali wapo, lakini watunga sera wapo. Maana yake ni kwamba chochote tunachokilalamikia maana yake kitafika mahali sahihi. Kama ni swala linahusu local government, Mheshimiwa Meya mwakilishi wake yupo hapa. Kama ni swala la serikali kuu, waheshimiwa makatibu wa bunge wako hapa, watawaambia waheshimiwa na watalipeleka kule juu. Kwa hiyo kwa namna pekee, ndugu zangu, mimi nimefurahi kuwa nanyi leo hapa. Imekuwa ni bahati sana kwa kweli, sijawahi kupata nafasi ya kuhudhuria maadhimisho kama haya kwa Katavi, lakini juzi nilikuwa Sumbawanga, Rukwa kwa wenzenu kwa ajili ya masuala ya kufuatilia tu ni kwa namna gani press club yao inaendeshwa. Kwa hiyo leo niko hapa kwa sababu ni nyumbani, nikasema basi nipite kuwasalimia. Lakini kwa namna ya pekee, ndugu mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata cheti, lakini zaidi ya yote kwa kutambua mchango wa UTPC katika ustawi wa waandishi wa habari katika mkoa wa Katavi. Na nikuhakikishie tu ya kwamba tutaendelea kutoa sapoti hiyo ili kuhakikisha kwamba waandishi hawa na ofisi yenu inakuwa vizuri ili iweze kuwajibika vizuri kwa wananchi wa mkoa wa Katavi.
Wadau na waandishi wa habari mkoani Katavi wanazungumziaje kuhusiana na swala zima la uhuru wa vyombo vya habari?
Tunaweza sasa tukasei kwamba hizi habari zilizoandika huyu sio bora, lakini amekosa kabisa uhuru. Utazichambuaje na kujua hizi bora, hizi sio bora?
Hapo kunatakiwa kuthibitishwa, na kwenye uthibitisho kuna taratibu zake, zile hatua. Sasa tunaposema bwana subiri kidogo, kwa sababu tunataka kufanya 1 2 3, inategemea sasa na morali na mudi ambayo mtu umemkutana nayo kwenye tukio. Kwa mfano, imetokea ajali kubwa, watu wanakuwa na mihemko tofauti tofauti. Hapa tunazuia mtu asiibe, sawa? Tufanye lori limedondoka, lina biskuti, lina soda, lina bia, lina mikate, limedondoka kijijini, watu wana njaa, watu wanataka kuchukua vitu wahamishie majumbani kwao, si ndio? Wakati huo huo ni huyo polisi mmoja atakiwa achore ramani ya tukio, azuie kule, tuitane sisi wenyewe tuthibitishe hivi na vile. Afu kuna mwandishi naye anataka fanyaje? Achukue habari nyepesi nyepesi. Kitu ambacho sisi na sisi tunataka tujiridhishe, tuweke na sisi miiko yetu pale. Wakati tunaweka miiko yetu sasa ndio ambao sema bwana mimi polisi alinizuia, polisi hapana, tuna taratibu za kutoa taarifa, tuna taratibu ya kila kitu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna uhuru wenye mipaka. Tunapofanya kwenye mipaka sasa ndio tunaelewana. Sasa kuna waandishi wengine waga wanachukia, tunakutanaga. Nataka kufanya interview na wewe. Ambia taratibu zetu ni 1 2 3. Anasema polisi hamna ushirikiano. Mimi nataka nikuhoji tu kidogo, wewe unani? Hapana, lazima najua unanihoji kuhusu nini. Nikaandae taarifa, lakini taarifa inahusu nini? Mnapendaga takwimu, si ndio? Jamani, taratibu za takwimu zinafuata cheni hii hapa. Lazima tupite kwa kamanda, lazima tufanye hivi. Na kamanda huwa ana taratibu ya kuita waandishi pale, ndio maana kuna press, si ndio? Lakini sasa mtu anataka ile titi for tat, kakutana na wewe mtaani pale kawa jensi, kawa kona. Nilikuwa nakutafuta afande. Ah! Bahati nzuri nimekuona. Yaani kama Mungu. Ni kweli Mungu mkubwa, hatukatai, lakini ndio umenikuta hapa. Sasa niandae basi, eh? Kwa hiyo ifike mahali jamani tuelewane katika haya mambo kwamba uhuru ukiwa na mipaka tunamaanisha kwamba tutafuata taratibu za kazi zetu na nyinyi mnafuata taratibu zenu, unapata habari iliyothibitika. Sasa nyinyi mnawahariri. Unajua uhariri kazi yake ni kwamba katika mambo uliongelea, je, kuna mambo umetumia kauli gani, kuna vitu gani, vitu kama hivyo, si ndio?
Uwezekano wa kujieleza pia utatoweka, lakini pia ukikosa uhuru hutapata nafasi yoyote ile ya kusema ukweli, kwa sababu unakuwa hauko huru. Kwa hiyo swala la uhuru kutangulia ni jambo la msingi na litapendeza sana. Kwa maana nyingine pia nataka kusema mimi nawafananisha waandishi wa habari kama wapishi. Chakula kinapoandaliwa kwa uhuru, maana yake utatayarisha viungo sahihi, lakini kama utakosa uhuru, kuna hatari ya kuweka mafuta ya taa kwenye chakula na watu hawatakula.
Milanzi ni mwandishi na mtangazaji Mpanda FM. Lakini mimi niseme tu hakuna habari bora kama kuna uhuru wa vyombo vya habari. Nadhani sisi wenyewe kama waandishi wa habari tutakuwa ni moja kati ya watu ambao tunapitia pia wakati mwingine changamoto nyingi kwenye utafutaji wetu wa habari.
Unaenda sehemu unatafuta zako taarifa, labda mwingine anakuzuia. Sasa akikuzuia, na maana moja kwa moja amekunyima uhuru wa kufanya kazi. Akikunyima uhuru wa kufanya kazi, kivyo vyote vile huwezi kuwa na habari bora. Kwa hiyo ili uwe na habari bora ni lazima kwenye uhuru wa vyombo vya habari uwepo. Asante sana.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.